Kawa mweusi.
Unakuta hapo ukifikiria na hivyo unaambiwa sijui ukimya unakuwa kama watu wa Arusha wanaita mashudu.
Lakini ulichojifunza hasa ni nini? Yaani ukikaa sasa ndio imeshatokea changamoto na gani hasa umejifunza?
Kama nimejifunza vitu vingi sana.
Lakini nitajie vitatu tu ambavyo.
Yaani maisha jikubali kwanza na hali yako ulionayo kwenye maisha. Usitake
Ukubali
yaani ukubali na hali yako ya maisha.
gusishe hapo.
Siku nyingi cheche.
Nyingi sana.
Basi kwa sababu yani ningekuwa mimi ni mtu wa kujikubali kwenye maisha yangu kwamba mimi maisha yangu, hali yangu ya maisha,
Mm.
kipato changu
Mm.
kinanitosha hata kama ni kidogo, ningesikia kesho, lakini sikuwa naridhika na kile kipato kidogo, bali naona kama nikienda kwa huyu nikipata laki, nikipata 200,000, labda naona kipato changu kitakuwa, lakini hakuna kilichoongezeka kwenye maisha yangu,
Mm. Mm. Unamaanisha nini?
kwa sababu zile hela unazopata kwa no, yani hela zile bwana kama zina laana.
Mm. Kwani ukizipangilia vizuri haziwezi?
Walai hela za kupata kwa mwanaume sio hela unapata kwa jasho lako la heshima.
Mm.
Ile hela leo ukichukua
Mm.
unafanya matumizi hata uelewi umefanyia nini, lakini hela yako uliofanyia kwa jasho la halali, Mwenyezi Mungu huwa anaibariki sana na inakaa.
Mm.
Kwa nini nasema hivyo?
Mm.
Nimepita kwenye situation, natafuta hela yangu kwa jasho la halali, bali sitafuti huku, sitafuti huku, lakini na uwezo wa kumudu maisha yangu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakati wa nyuma nilikuwa siwezi. Kwa nini?
Mm.
Najua leo nikienda kwa Rashidi nitapata laki. Hiyo laki nikipata naifuja, nafanya matumizi magumu magumu, sina hela kesho.
Mm. Mm.
Nikikosa nitaenda kwa Ramadhani, natafuta hela nyingine. Lakini zeni yote ni sababu ninakuwa ninatumia mwili wangu kwa sababu ya kutafuta riziki.
Mm. Mm. Mm.
Lakini
Itupa kwenye dustbin. Mm.
ningekuwa natumia kwamba akili kwamba niridhike na hichi changu, laiti ningekuwa singepita kwenye changamoto ningepata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi nimejifunza na nahisi nitakuwa mwalimu kwa wengine ambao bado hawajawa, yaani bado hii darasa imeniingia sana. Unajua
Asubiri bwana. Ah.
ukiingia,
Wacha isipatikane.
unajua ukipata changamoto, kama hujapitia changamoto huwezi kuelewa unapita kwenye mapito gani, na unayepita naona ni sawa, ila kupata kupita kwenye situation fulani, wala sidhani kama utatamani tena.
Mm. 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 Mm.
Na kwenye maisha
Mm.
tunatakiwa tujifunze maisha, unajua kidogo na mtu ambaye hana ambao unachokipata, lakini anaishi.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unapata kidogo, lakini unakidharau, unaona kama hiki hakitoshi, nikienda huku nitapata. No,
Mm.
ridhika na unachokipata.
Ridhika unachokipata ndio kitu ambacho
Sawa.
baada ya tukio hilo. Nini unajifunza sasa kutoka kwa hayo yote ambayo umeyapata? Nini?
Mimi nimejifunza, yani ni kipindi kifupi ambaye nimepita kwenye situation japo haijanipiga sana.
Mm. Mm.
Then namshukuru Mungu kwa sababu unajua kucheki afya nayo ni jambo la kumshukuru Mungu, na ni Mungu anaweza kama ameniambia kacheki afya yako, kwa sababu mimi huwa ni mtu wa kupenda kucheki afya mara kwa mara, kwa sababu moja au nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Kipindi cha mwanzo nilikuwa nachangia damu sana, lakini baadaye nikaja nikaacha ile kuchangia damu.
Mm.
Baadaye
Nini umejifunza?
pito ninayopita
Yaani bwana, mimi nilipita njia hii
ambayo sio sahihi.
ambayo sio sahihi. Sasa
Sasa hivi nilichojifunza mimi,
nilichojifunza mimi bwana,
nimebaki kwenye njia kuu.
mbaki kwenye njia kuu.
Kwa kweli
Njia kuu haiwezi kukidhi haja unayoitaka.
No, inakidhi. Kwa sababu hata situation nilivyoipata nimeona kama kumbe inawezekana.
Kumbe inawezekana.
Na mpaka sasa hivi hivi nilivyo namshukuru Mungu kwa sababu kama naweza kufanya kwa jitihada zangu na naweza kuishi. Nikaa nafikiria kwa nini huko nyuma sikuwa hivi? Kwa hiyo nilichojifunza
Au ni vikundi, kwa sababu saluni kuna vikundi vingi sana, huyu story hii story, ukushawishika kwa vikundi.
hapo, no, hapo sio kweli kupata vikundi ni mbaya. Alafu mimi sinaga marafiki, sina hiyo situation ya marafiki huku huku, no. Naga niko mimi kama mimi, nikiwa na rafiki sinaga rafiki zaidi ya wawili au mmoja.
Hebu tizama hichi kipimo.
Niko moja
Haya, kwa hiyo nimekutibu kwa siku ngapi?
siku 8.
Siku 8. Unaniahidi nini?
Baba, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Hiyo ni dua.
Hiyo ni dua.
Unaniahidi nini?
Ninachokuahidi nitakuwa mstari wa mbele kuconvince watu kwamba jamani, Dr. Msigwa
Hiyo mimi sina shida nayo.
nini, kwamba nitajitunza na kujilinda sasa hivi baba, siwezi kurudia kule nilikotoka.
Kaja mshefa mzuri pale kwenye ofisi yako, unafanyaje?
No baba, hapana. Nilikopita najua, hata kuja huku najua nilipata changamoto gani mpaka nime. Unajua siku ya kwanza nilitamani kulia, nimetoka hapa.
Haya bwana, negative, hongera sana, lakini ushauri
Asante baba, nashukuru sana
wangu mpe muda unayempenda, muheshimu, lakini chunguza afya ili uepukane na hii stress. Hii stress mbaya bwana, stress ya mistari miwili.
baba. Acha, yaani unajua wewe ni tumaini la wengi, yaani sikufichi.
Haya.
Kuna mtu anaweza akasema baba, mimi naongea na wewe hivi. Kuna mtu anatamani aongee na wewe leo, ila anaweza hakuamini. Unajua kuna mimi nikiamka asubuhi kichukua clip yako nasikiliza bado baba, bado maisha ni bado tosha.
Bando unakuwa umelipata wapi?
Mimi sijawahi kuacha bando kuweka hata siku.
Maisha hata siku moja.
Ninaweka bando, naingia YouTube, naingia TikTok kila siku nikiamka cha kwanza kabla nachemsha dawa ile saa 11 napochemsha maji ya vuguvugu. Naangalia clip yako, naangalia, nafuatilia matukio ya leo, matukio ya jana na juzi, nasema inawezekana. Mimi mwenyewe ni moja wapo naweza. Naenda kwa sababu nashukuru, unajua kinachomsaidia mtu ni pale ulipojijua mapema. Unajua ukienda mtu mpaka akawa dhaifu, kwa kweli ni changamoto ambayo dada, yaani wanawake wengi tunashindwa kujielewa. Unajua ukijijua mapema, hata kama una changamoto, ukijijua mapema kuna vitu vinakusaidia. Mimi nilijua, mimi ningekuwa sijajua hata rafiki yangu angejua mimi nina changamoto gani. Kwa sababu nimepima, rafiki yangu sikumwambia, lakini rafiki yangu anataka kujua kwa sababu
Rafiki yako mnakaa chumba kimoja, rafiki yako mnakutana si
no. Ngoja sababu nikueleze, rafiki yangu tulikutana, ni rafiki, tulikutana kwenye, mimi ni mzee wa starehe, baa, kula bia nini.
Mtu wa vinywaji. Kabila gani?
Kwa rafiki mimi Mang'ati.
Mang'ati, Arusha, Arusha sio?
Rafiki yangu ni mtu wa Mbeya. Basi situation ikakuja, pa pa pa. Rafiki yangu basi tukawa tunaelewana, kwa hiyo dada tunaelewana. Ni mtu ambaye nampenda hivyo. Akanunua vipimo hivi vitano. Moja ya kwangu, moja ya kwake, na hivi viwili tutapima baadaye. Acha. Muda unaenda lakini akaniambia hivi vipimo naomba tupime. Nikamwambia anza wewe. Yeye akaanza. Alipotoka nikamwambia ngoja mimi nipime. Nikawa nimepima kisirisiri, lakini najua majibu yangu ni positive. Nikachukua kipimo nikaweka. Lakini nilichokifanya, nikaweka damu bila kuweka maji. Nikaja ji.
Haya bwana, kila la heri. Miezi 3 usikutane na mtu, tumia dawa mara moja, mimi na wewe kwa kipimo baada ya miezi 3.
Baba, nilitaka niulize situation ya dawa. Hiyo dawa mara moja, ina maana ile dawa ya saa 10 na maji kama kawaida saa 11
Maji kama kawaida, lakini dawa cha minti saa 1, 49 saa 2, 45 saa 3.
ya usiku inakuwa asubuhi tu.
Haya asubuhi.
Kwa hiyo hapa nitakachokifanya nitabeba asubuhi saa 3 Kwa sababu mazingira ya kazi ina maana nabeba chupa ya saa 3, saa 2 nakunywa nyumbani.
Mpaka kesho.
Okay baba, sawa, nashukuru. Kwa hiyo hapa kurudi tena.
Okay, sawa. Baada ya miezi 3.
Kwa hiyo kuanzia leo kutoka tarehe nilio.
Kuanzia leo.
Okay, kuanzia leo. Haya baba, asante.
Haya.
Barikiwe sana, Mungu akupe maisha marefu sana.
Okay.
Na niwe tumaini la wengi.
Haya.